Yes, bana, mimi naitwa Tony, kazi yangu kubwa ni kufanya wewe una enjoy pale ambapo una subscribe na kuitazama Line Plus TV. Nikusihi tu kama bado huja subscribe, hakikisha unabonyeza button nyekundu hapo chini ili usiendelee kupitwa na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku. Tuko na mshikaji ambaye alifanya performance pale kwenye Tulia Street Competition. Tupiga naye story nyingi, lakini cha ajabu ni kwamba akiwa anafanya performance Diamond Platnumz alimuita. Kwa maana hiyo yuko Wcb pale. Tupiga naye story, atatueleza yeye mwenyewe kiundani. Inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Simon Henga, jina la sanaa natumia Henga Flavour.
Ieleze Line Plus TV kiufupi kabisa pale. Historia yako, ulivyoanza kimuziki ilikuwaje mpaka kufika hapa?
Historia yangu ya muziki ni muda mrefu. Nimeanza muziki toka niko darasa la 4. Mama alikuwa ananifundisha kuimba gospel muda mrefu. But after kumaliza form 4 nikawa nimetoka, nikawa nipo chini ya Mkubwa Fella. Nimekaa pale TMK, baada ya kutoka pale nikarudi Morogoro. Morogoro nilikuwa niko chini ya Oles Sky Revolution. After hapo nikafanya fanya masuala yangu ya muziki, nikatoka, nikaenda Njombe. Njombe nikafikia Afrikacha. Afrikacha napo nimefanya. Nimetoka nikarudi nyumbani Mbeya. Mbeya nikafikia Vibe Records, mpaka nao niko hapa.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka wewe kwenda kwenye yale mashindano?
Yale mashindano kwa sababu mimi naupenda muziki. Kwa hiyo nilivyoona kuna competition, kuona mimi nikaamua kwa sababu ni msanii, nikasema nisifiche kipaji changu ndani. Kwa hiyo nikaamua nitoke nielekee pale.
Moja kati ya bahati ambazo mshikaji alizipata ni kuchaguliwa na Diamond kwenda Wcb. Baada ya Diamond kusema vile, je, ulijisikiaje?
Kidogo nilijisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho kilinishtua hata kwenye moyo wangu. Pia mimi pia target yangu ni kuwa msanii fulani international Tanzania, unajua. Yeah, kwa hiyo yani nilijisikia furaha sana. Yani sijui nikwambia nini yani, japo ielezeke lakini yeah, iko hivyo.
Baada ya kuchaguliwa na Diamond Platnumz, information, kwa sababu alisema atakutafuta, si ndio? Information yoyote ambayo umepata kutoka kwa Wcb?
Information kama information ni bado, lakini kuhusu kunitafuta Diamond ya kusema yeye aliniambia mimi ndo nimtafute yeye. Kwa hiyo hapa niko kwenye maandalizi, nataka nitoke Mbeya nielekee Dar es Salaam nikakutana na Wcb.
Je, Diamond Platnumz akisema hapana, maendeleo yako kimuziki itakuwaje mpaka sasa?
Mimi naamini kitu kimoja, Mungu ndio kila kitu, lakini mziki pia ni haso kwa sababu nimeshapitia njia nyingi, sehemu nyingi, nimeshahaso sana. Kwa hiyo siamini pia Diamond kama atasema hapana, siwezi kuamini hiko kitu.
Una management?
Management sina.
Ieleze Line Plus pale unahitaji nini?
Mimi kama Henga Flavour nahitaji vitu vingi kwenye mziki wangu, mziki wangu uzidi kukua, niwe international artist in Tanzania, yeah, hivyo.
Tupe ladha kidogo ambazo ulizionyesha mpaka Diamond Platnumz mwenyewe akasema hichi kichwa.
Pale nilifanya acoustic mashup, ya nilifanya You know say every day I play for you. In my two days I was me a breath for you.
Bwana, huyu anaitwa Henga Flavour, nikusihi tu, hizo ndo ladha zake. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram account yetu, tunatumia lineplustv. Bana, mimi naitwa Tony Media and this is how we do.